Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, kuelekea ule mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ninazo updates kutokea kwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na wazungumzia Simba Sports Club na kikosi ambacho kinatarajiwa kushuka katika mchezo huo wa fainali kuikabili Namungo FC siku ya Agosti 2. Kama inavyofahamika, uwanja wa Nelson Mandela siku ya Agosti 2 inatarajiwa kuchezwa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huo unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa kwa timu zote mbili kupambania taji hilo muhimu kabisa katika michuano hapa nchini Tanzania. Tayari Simba ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo iwapo watafanikiwa kulitoa taji hilo watakuwa wamebeba kombe, huku nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa ikiwa mikononi mwa mshindi wa pili ambaye atakuwa ni Namungo FC kama Simba itafanikiwa kubeba. Ikiwa Namungo itashinda, itatoa taji na kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa meneja wa Simba ambaye ametoa updates kuhusiana na kikosi ambacho kiko tayari kuweza kukamilisha mchezo huo wa fainali, Patrick Rweyemamu amesema kuwa kikosi ambacho kilikwenda Tanga kucheza mchezo dhidi ya Coastal Union na kisha kikamaliza kwa kuelekea pale Moshi mkoani Kilimanjaro na kucheza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ndicho kikosi ambacho kitaelekea katika mchezo huo wa fainali. Kwa hiyo nyota ambao waliachwa katika mchezo hiyo miwili ya Coastal Union pamoja na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania hawatapata nafasi ya kucheza katika mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Wachezaji wote wapo vizuri na wanaendelea salama. Wale ambao tulikuwa nao Moshi na Tanga ndio ambao tupo nao huku na ndio watakaocheza mchezo huo wa fainali, alisema Rweyemamu. Wachezaji ambao walikosa mchezo miwili hiyo ya Simba ya kukamilisha ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara wanatarajiwa kuikosa fainali. Wachezaji hao saba ni pamoja na Ibrahim Ajib Migomba, Sharaf Lynch Bob, Rashid Juma, Haruna Shamte, Shiza Ramadhani Kichuya, lakini pia Cyprian Kipenye sambamba na Tyron Santos Brazil huyu ambao alikosa safari ya kuelekea pale kanda ya kaskazini. Simba ilikuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Ndima, kisha baadaye ikatua pale uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kucheza na Polisi Tanzania. Kwa hiyo nyota wote ambao walikosa mchezo huo hatutaweza kuwashuhudia kwenye mchezo wa fainali, lakini nyota wengine wote wanaonekana kuwa sawa bin sawia, na tuliweza kumuona mwalimu Sven Vandenbroeck akiweza kuwa anapanga kile kikosi ambacho kinaaminika kuwa ni first 11 katika kikosi cha Simba kwa ajili ya michezo hiyo iliyopita, mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo nyota ambao watakosekana kama nilivyoweza kukudokeza ni Haruna Shamte ambaye anaonekana kutokuwa na nafasi katika kikosi cha kwanza, lakini sababa na Haruna, Sharaf Lynch Bob naye pia atakosekana katika mchezo huo wa fainali, lakini pia Ibrahim Ajib Migomba naye pia ameingia kwenye kikosi cha watakaokosa mchezo huo na wako jijini Dar es Salaam. Hata ile nafasi ya kwenda kunyanyua kombe pale mkoani Sumbawanga wataikosa, pengine watakuja kupiga picha na kombe kikosi kitakaporejea Dar es Salaam, na pengine watatunukiwa medali zao kwa kushiriki michuano hiyo kuanzia ngazi ya awali mpaka pale ambapo wameweza kuifikisha Simba, lakini kwa mchezo wa fainali hawatacheza, kwa hivyo wataletewa medali zao Dar es Salaam, lakini pia watapata nafasi ya kupiga kombe na picha kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam. Pale mkoani Sumbawanga tutaweza kuwashuhudia kutokana na maamuzi ya kocha Sven Vandenbroeck kwenda na kikosi hichi ambacho anaamini kitaweza kumpatia nafasi katika kushinda taji hilo la ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo hii ndio taarifa watu wengi wamekuwa wakitizama pengine kwa jicho la tofauti, kwa nini nyota wameweza kuachwa, lakini so far kama inavyofahamika idadi ya wachezaji watakaoshiriki kwenye mchezo huo ni wachezaji 16 pekee, 11 ambao wataanza kwenye kikosi, lakini kuna wale watano ambao watakaa bench na wataweza kupata nafasi ya kushiriki mchezo moja kwa moja. Wengine watakaa jukwaani kwenye mchezo huo huo, lakini pia inaonekana ni afadhali wale ambao watakaa jukwaani, kwani watapata nafasi ya kushuka, kuvalishwa medali, lakini pia kupiga picha na kikombe pale pale kama ilivyokuwa kwa lile kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ambao Simba baada ya kulitwaa tuliweza kushuhudia hata wale nyota waliokuwepo jukwaani, kikosi kizima kilikuwepo pale na wakaweza kuchukua kombe na kupiga picha na kufanya michakato mingine ambayo inaashiria kufurahia ubingwa na kusherehekea matukio mbalimbali. Lakini so far ndio mambo ya mpira haya, lakini pia ni changamoto kwa nyota hawa kuhakikisha kwamba pengine msimu unaokuja kama watapata nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya Simba, wahakikishe wanaendelea kupambana ili waweze kuwa ni miongoni mwa nyota ambao watakuwa katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club na wasikumbane na kadhia kama hizi za kuweza kumwagwa na kuachwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam wakati timu ikiendelea kushiriki kwenye michuano hii muhimu kabisa, mchezo wa fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo so far ndo taarifa hii ambayo nimeweza kupita nayo kuhusiana na wachezaji hao ambao wataweza kumwagwa, lakini pia kuna comments za wadau wengine wanasema pengine Ibrahim Ajib angeweza kudumbukizwa pale kwenye kikosi, angeweza hata kupata nafasi ya kuingia kwenye substitution, lakini pia Haruna Shamte endapo Shomari atakuwa na mchezo mzuri ama mchezo ukisha umemalizika dakika za mwishoni mwishoni, pengine Haruna angeingia kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe. Wengine wanamtaja Sharaf Eldin Shiboub kama angepata nafasi naye akaingia kwenye kikosi cha Simba hata dakika zile za mwishoni mwishoni, naye akaonesha kidogo uwezo wake, pengine ingekuwa inapendeza, lakini mwalimu hajaweza kuona hicho ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakikiona kwenye mitandao mingi ya kijamii, na maamuzi tayari yamekwisha kufanyika. Kwa hiyo tuendelee kusubiria tu ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea katika mchezo huu wa fainali ambao tunashuhudia mwalimu mwenyewe akitoa neno kwamba anajaribu kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani mkubwa dhidi ya Namungo FC ambao wameonekana kuwa ni wazuri sana katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na ukitizama Simba mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo aliweza kushinda kwa mabao 3-2, bao la jioni kabisa la MK14. Lakini mchezo wa pili uliofanyika pale Ruangwa mkoani Lindi, Simba aliweza kutoka sare ya suluhu, yani bila kwa bila dhidi ya Namungo FC. Kwa unaweza kuona ushindani mkubwa ambao Namungo wanao katika michuano ya ligi kuu, lakini pia wamekuwa ni timu ambayo imepanda msimu kwa mara ya kwanza na imekuja kukaa kwenye ile top 6 ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo sio timu ya kuidharau, sio timu ya kuibeza, sio timu ya kuweza kuipangia kikosi ambacho pengine sio cha ushindani, na huenda hata kikosi ambacho kikapangwa kinaweza kushuhudia ushindani mkubwa kutokea kwa Namungo FC. Kwa hiyo ndio maana mwalimu ameweza kuchukua tahadhari, na tulishuhudia kwenye michezo mitatu kuanzia ule mchezo wa mwisho ambao Simba walicheza jijini Dar es Salaam dhidi ya Alliance wakipanga Simba ilipanga mziki mnene tunaweza kuuita hivyo, lakini pia mchezo dhidi ya Coastal Union wagosi wa Ndima, Simba ikapanga pia mziki mnene kwa ajili ya kukabiliana na michuano hii ya kombe la Azam Sports. Lakini sambamba na mchezo wa mwisho dhidi ya Polisi Tanzania tuliweza kushuhudia nyota wale wa kikosi cha kwanza wakipata nafasi. Unamzungumzia mtu kama Luis Jose Miquissone, kina Clatous Chama na nyota wengine wanaoshiriki katika kikosi cha kwanza cha Simba wakiweza kupata nafasi. Kwa hiyo hii ndio taarifa na tuendelee kushuhudia nini ambacho kitaweza kujiri katika mchezo huo. Lakini pia maandalizi yanaelekea mwishoni katika uwanja ule wa Nelson Mandela pale mkoani Sumbawanga, ambapo mwishoni mwa wiki hii siku ya Jumapili utapigwa mtanange wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya mabingwa wa VPL Simba dhidi ya Namungo FC kunako uwanja huo wa Nelson Mandela. Kwa muda mrefu mkoani Rukwa hakujashuhudiwa mechi hizi kubwa, na kwa kuwa hawana timu inayoshiriki ligi kuu wala ligi daraja la kwanza. Hivyo TFF kuwapelekea mtanange huu ni jambo lililowafurahisha wakazi wa mkoa huo na maeneo ya jirani. Lakini pia TFF walilazimika kufanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Nelson Mandela ili uweze kuwa na hadhi ya kutumika katika mchezo huo, na kwa kiasi kikubwa maandalizi yanaonekana kufikia mwisho, na pengine ni taji ama lile taji litakavyokabidhiwa ndiyo tutaweza kuona jinsi gani ambavyo maandalizi yanaonekana. Lakini so far kama ulivyokuwa uwanja wa Ruangwa pale mkoani Lindi, maandalizi yalifanyika vizuri na sherehe zilienda vizuri. Lakini hizi ni picha za baadhi ya maeneo yaliyopigwa kunako uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela pale mkoani Rukwa, na inaonyesha kuna baadhi tunaita vipara kwenye eneo lile la kuchezea ni pitch. Lakini pia maandalizi mengine wakionekana kupambana na muda kwa ajili ya kuweza kuyakamilisha. Lakini sambamba na hilo, waamuzi wameweza kutangazwa ambao watashiriki katika mchezo huo, na waamuzi ni Abubakar Mturo kutokea mkoani Mtwara, Abdalla Mwinyi Mkuu kutokea Singida, Ahmed Aragija kutokea Manyara, Ramadhan Kayoko kutokea Dar es Salaam, Abdulaziz Ali kutokea Arusha, Hamdan Said kutokea Mtwara, Israel Mjuni kutokea Dar es Salaam, Sud Abdi kutokea Arusha pamoja na Omar Gindi kutokea mkoani Kigoma. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.